Subscribe.
Maafisa wa upelelezi wanachunguza kisa ambapo mwili wa mhubiri aliyetoweka ulipatikana katika ufukwe wa Bao Kombewa, kaunti ya Kisumu. Mwanaume huyo aliyetambulika kwa jina la James Ochola Osewe anaaminika kuwa aidha alifariki kwa kujitoa uhai au alizama katika ziwa Victoria mnamo Agosti 26 alipoonekana mara ya mwisho. Mwili wake ulipatikana siku mbili baadaye. Marehemu alikuwa mhubiri katika kanisa la Apostolic Church Rea katika kijiji cha Kagwel, polisi walisema. Mwili huo ulitolewa na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti ukisubiri uchunguzi wa maiti na uchunguzi mwingine, polisi walisema. Sababu bado haijawekwa wazi. Wavuvi waliokuwa wakiendesha shughuli zao katika eneo hilo wamesema waligundua mwili ukielea na kuurejesha ufukweni. Baadaye walipiga simu kwa polisi ambao walitangaza kufungua uchunguzi wa tukio hilo. Wanakusudia kuhoji wahusika kadhaa katika suala hilo. Polisi wanasema hawawezi kujua ikiwa aliuawa, alikufa kwa kujitoa uhai au kuzama. Kwingineko, polisi wanafanya uchunguzi baada ya mwili wa mwanaume uliokuwa umeoza kupatikana katika eneo la Limuru, Kiambu. Mwili huo uligunduliwa na walinzi katika taasisi hiyo Jumanne mchana. Maafisa hao walisema mwili huo ulikuwa ndani ya mtambo thabiti karibu na maji taka. Polisi wanasema mwili huo bado haujatambuliwa na inaonekana kuwa umetupwa humo. Uchunguzi ulifunguliwa kuhusu mauaji hayo. Mwili huo ulihamishwa hadi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti ukisubiri uchunguzi wa maiti na uchunguzi mwingine. Mwili huo ulikuwa na majeraha miguuni, polisi walisema. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.